Waambaje mpenzi mtazamaji, awamu nyingine tena tunajadili swala moja na vile vile pia na wanadada ambao mmekuwa mkiwaona hewani kujadili masuala ya dhuluma za kijinsia. Lakini kwa mara ya kwanza pia ningependa uweze kutueleza taswira halisi ya jinsi ya kuleta maendeleo pale kwenye jamii na vile vile kama wanadada. Unajua kuna wanadada wengine wengi pale ambao wangetamani sana kupewa himizo tu angalau kadogo kuendeleza maisha yao. Vile vile kufuatia stories ambazo wanasikia pale kwenye organization zao zinajenga namna gani jamii kuendelea mbele. Vile vile pia wao walianza namna gani safari ya kuweza kuelimisha jamii na kuweza kuwatunza angalau waweze kuwa watu wa maana sana na watu wa kutajika kwenye maisha ya mbele. Mpenzi mtazamaji, unajumuika nasi kwenye Bunge la Wenyeji hapa kwenye runinga ya Look Up tukijadili haya masuala. Kumbuka yanakufaa wewe. Ikiwa yanakufaa zaidi na zaidi, tupo live kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube, Look Up TV Live, hashtag Bunge la Wenyeji. Kwa mara nyingine tena, tafadhali jitambulishe.
I'm Ogada Irene.
Aha.
I work with Kirta in Kibera as a community mentor, mental and menstrual advocate. Yes.
Yeah, unajua ukiongea hivyo ninahisi kwamba vile una advising ama una counsel. Unafaa uongee kwa utaratibu vizuri hivyo.
Hapana.
Oh.
Like it's so ni style tu ya mtu.
Oh. So kila mtu ako na design yake ya kucancel.
Na pia situation.
Aha.
Yeah.
Alright.
So if you're having a client, it's different with now.
Aha. Kama amekuja na hasira zake.
Yeah, there is a way you calm them down first. They settle because that's the reason why we called it a safe space. Wakisha relax, then you create a rapport and then you start the conversation, because mtu hawezi ikakwambia tu story yake before a create rapport na wewe akutrust. Yeah.
Yeah.
Tutakuja hapo kwa rapport kidogo. Hebu jitambulishe tafadhali.
Jina langu ni Sebit Hawa. Mimi ni social worker by profession. Nafanya kazi Kirta, mimi ndo secretary na head of mentorship. Tuseme tu mimi growing up, like nimekuwa tu na hiyo passion ya kuwork with the community. Mpaka nakumbuka venye nilimaliza form 4 tulikuwa na the same seminars hizi tunakuanga nazo, and kuna mwalimu sikumbukangi jina lake, but akauliza like, what do you want to achieve in life? Na nakumbuka nikimwambia mimi nataka kuja kutengeneza nyumba ya safe space ya wale wamepitia rape cases, sodomy, and from that day I think hiyo ni kama ni dua nilimake hapo hapo, a prayer, and kutoka tu hapo ni mimi na community all my life.
Kweli.
Yeah, it's just like I love, kuna ile smile si upata na hawa watoto, ukimsaidia tu ile thank you, kuna venye tu ina melt, inakumeltisha tu, you just feel okay for me.
Kweli.
Yeah.
Before fike hata kwa story na social worker na kusaidia jamii, wewe maisha yako yalikuwa yametengenezwa na hiyo design?
Yeah. Yes, growing up tukiwa shule, tukiwa madrasa, tulikuwa nakuja na like motivational speakers walikuwa wengi. Na pia tukiwa madrasa tulikuwa na hizi organizations zilikuwa zishaanza ku come up. So tulikuwa na watu wa kutuongelesha, lakini kitambo tukigrow up sana sana ilikuwa maneno na menstruation, cause hiyo time bado stigma ilikuwa na ilikuwa juu sana. So ndo bado tulikuwa tunafunzwa kuvaa pad, kama wewe like msichana tu teenager utajibebaje mbele ya watu, financial literacy, kusave, mpaka tulikuwa tumewekwa kwa kikundi mna save 50 shillings kila wiki. And then after that kuna kuwa na kama camp after a month, and due to that like it helped me as a person, imeshape vile niko, so I'm just passing on yeah, the knowledge that nilipata na pia the love, cause unapata sisi kwanza kwa jamii yangu ya Wanubi hatuna ile, kwanza sisi ndo ni kama hatuna ile relationship na wazazi sana.
Kweli.
Unapata wameka dini kwanza na kijamii, lakini vitu zingine wameka kando. So unapata sisi hatuna mentors wengi, so that is why nika decide let me come up, pia wao at least wapate ule mse wanaweza kuja kuongea naye, ule mtu wanajua Hawa ako hapo, ananielewa best kushinda vile Irene atanielewa.
Kabisa.
Yeah.
Acha sasa tusikie Rapo. Wewe, mtu amekuja na hasira kwenye ofisi yako na unapaswa kumtuliza yeye, pengine mumewe alimwacha na yeye ni mdogo na hajui pa kwenda, lakini akapatana na Irene pale kwenye ofisi, unaanza namna gani?
Okay.
Kwa sababu pia mimi nahisi wakati mwingine jinsi tunavyozungumza nao kuna wakati tunawapatia uoga sana.
Okay. Let's say for example a lady walks in, si ndio? Akikuja na ile maybe analia nini nini, you just have to mwambie tu, "Aki, tafadhali kaa chini kwanza, kama kuna maji umpatie." For me, I believe water ina bring down the pressure. And then unamuuliza tu, nimewahi kuona mahali, hata kama hujai muona mahali, tushai kutana, ushaiona hii face? By the akishakwambia natoka kwa Tekere, unasema, "By the way, nishai kuona kwa ile barabara ya Choche pale."
Yeah. Kweli.
And then conversation just starts there, like, how is life there? Ndio inaanza hapo.
Kweli.
Like akishaanza kuambia how is life there where you're living in, ndio ataanza story yake, huyu mwanaume amenipiga, me, I'm tired, I just want to go home, that's the reason why I'm here. And then you just find out like just stories in a flow too. But if the person just enters and, "Haya, nini imekuleta hapa?" Unaona, utamshtua, then aanze, "Eh?
Kweli. Kweli.
Hivyo ndio mnafanya kazi hapa?" So for me, I believe in calming them down first. Yeah.
And the same design ya kuweza kuwa calm down. Kuna mtu amekuja na kesi ya sasa hizo za rape, mwingine bwanake amempiga, mwingine ana tatizo mbalimbali. In the course of empowering these young girls na masuala ya dhulma, vita, zogo, vurugu ambazo wanakumbana nazo kwenye jamii, do you think you guys are able now, fully able to bring them on board kuwaeleza kwamba this is just a matter of time? Yes, bado jamaa kuna stigma ya pale kwenye society ya kuweza kurudi laini. Atarudi namna gani nao kupata usaidizi kutoka kwenye sasa?
Okay, for us, tuseme kesi imeletwa. We just don't, hata kama kesi imechukuliwa na polisi, we don't just leave you like that. We call it counseling sessions. You have to come to us for counseling session. And also we follow up because most of them, they don't like counseling sessions because anaona tu like, if I come for counseling sessions, utaniambia nirudi nikurudi kwake.
Kweli.
So the more we counsel them, the more they come to terms like, that was my past. Yes, I was beaten by him. That is the past. And also these counseling sessions, we always try as much as possible we listen to the both parties because yes, amepigwa, what happened? Maybe haikuwa hata kwa kupenda kwake ampige, you know what happened?
Yeah.
We listen to the both parties, and then after listening to the both parties is when now we decide this is a police case or you people, you can come together, we talk, and then you go back and live as a happy family. Because for us, we are not happy when a marriage is broken because we didn't bring you guys together.
Kweli.
We are just coming in. Mulikutana kivyenyu, so ni shida ndimo yaleta kwetu. So for us, we try as much as possible tuwarudishe venye mulikuwa, unless ishindikane.
Kweli.
It's when we are now telling you, at this point we are seeing death. At this point we see, like, there is a case that was brought to us, like a woman was chopped off her hand. Unaona, alikatwa na bwanake mkono. After taking the man to the police station, do you know the woman went back Yeah, akamtoa.
To the husband.
So those are the things that ikifika point like you're being chopped your hand, there is something. And that something is what we try so very hard to, because ifika point yenye unanikata mkono, it means that hatred is deep.
Kweli.
You wanted to kill me.
So inamaanisha ingepata shingo.
Yes, ingeenda hivyo.
Kabisa, ni moja kati ya that something is moja kati ya red flags. How do we get to know hizi ni red flags kwa that relationship na inaweza now bring violence na massive violence kwa jamii na pia kwa familia? Manake unasema huyu anakuanga tu na hasira yake, hasira yake inaendelea na inaendelea, inakuwa vita mbaya sana. So how do we adjust these things ndio tuko tushaijua mapema?
Tunaweza sema ni you can never know red flags kabisa ya mtu.
Aha.
Vile tu tumesema watoto vile unamlea ndio yuko anaanza kama ni mdogo. Tuseme leo mtoto wako amekuja, ati akikasirika kidogo anajirusha chini, ana roll ama anaenda anatoa vyombo,
Anakurushia.
anakurushia ama anavunja. Alafu unasema ah, anakuanga hivyo, anakuanga na hasira hivyo. Ukiendeleza hiyo tabia hivyo ndo atakuwa mpaka kuwa mkubwa.
Anachukua kisu.
Anachukua, atakuja achukue kisu, hata wewe mwenyewe atakudunga. Unaona? Na like red flags, like okay, tuseme saizi society tuko more informed, si kama kitambo. Saizi kuna hizo social media, utaona vile wanasema about manipulators, utaona about narcissist, na si kila mtu ni narcissist na si kila mtu ni manipulative. Inategemea ni anakuja kwako aje. 'Cause hata sisi wote in a way we are manipulative. Ni vile tu sasa hauwezi admit, mimi siwezi admit.
Kweli.
Like hizo red flags, utapata tuseme kama sisi kama society pia kuna red flags zingine tumekanyagia.
Kweli.
Unaona tu ni kama ni kitu tu ya kawaida hiyo kupiga mtu. Tuseme kama kuna utapata mimi maybe growing up I saw my parents fighting. Saa nikienda kwangu mi nikipigwa sioni kama ni red flag, mi naona ni kitu ya kawaida.
Kweli.
Na natukanwa, naambiwa vile kichwa yangu ni kubwa, vile nini, sioni kama ni red flag, mi naona ni normal.
Normal.
So tunaendelea tu, like conversation lazima zikue. Like, lazima sisi wote tuongelelee like mtoto akiwa mdogo anza kumkunja. Akikurushia mkataze na hapo. Like pia society pia tuanze kuembrace the community love, tuanze kuembrace kama kitambo na kitambo nimekosea kwetu, Mama Irene amenipata, hakuna venye Mama Irene atakosa kunisemesha, lazima atani correct, aniambie hii hawa yenye umefanya ni mbaya, unaona? But saizi vile tumejiweka, unakaa kivyako, mtoto wako asiambiwe, asifanyiwe hii, no. Lazima tuanze kuembrace hiyo community. Mtoto wako akikosea, kubali makosa yake, hata kama huyu like kuna huyo mzazi maybe vile alitackle haikukuwa the way you tackle at home, it's okay. Ukataza mtoto wako hapo mbele, lakini pia umwelezee maybe vile ulimkosoa haikuwa hivyo. Yeah, but red flags.
Basi siku hizi shule nyingi za umma ama shule nyingi hazifundishi wanafunzi kuhusiana na masala kama haya ambayo yanaweza ibua dhulma za kijinsia. Ndiposa unakumbuka wakati watu walikuwa naimba ile wimbo ya "These are my private parts, no one shall touch them," vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa imefika umri ambapo watoto wanahisi kwamba yeye anatuambia kama nani. We want to explore. What is your take on exploration ya hizi story? Wacha aguse tuone nini itafanyika, wacha ajaribu, sivyo?
As we grow up, our minds are always ready to grasp. So you see it and you want to do it, you want to experience it. And everyone anakuanga na hiyo feeling. It's the same as to our teenagers. When we started mentorship, I remember there is a parent who told me never to educate her child on sex education. So the reason why nikaambia mzazi, nikauliza mzazi the reason why, akaniambia the more unawafunza, the more wanafanya nini?
Wanakwenda kujaribu.
Wanafanya.
Yeah.
But later we came to realize, actually it's the parent who came to me. Later we came to realize that these kids are sexually active. Unaona wale watoto wenye ukisema sex wanaanza yes.
Aha.
They are, and that's the reason why they are ashamed to face it. So for me, exploration, everybody has to explore. But the way we are bringing out this information, for me, I always wanted to bring it on the more danger sides.
Unajua mtu huyu akisikia ukihave sex utakufa, unafikiri ataenda?
Nice.
Ukihave sex uta drop out of school. But if you tell, hey, sex is enjoyable, the moment utamwambia if you have sex you'll be pregnant, akili itaenda si ulisema saa kwanza is enjoyable, so I want to feel this, because that is what the society will tell him or her.
Enjoyable. Kweli.
Like akienda kwa boyfriend wake, akienda kwa girlfriend wake, ataambia, "By the way, ni tamu, tujaribu."
Tujaribu.
But the moment atafikiria, by the way, Irene alisema nita drop out of school ama nitakufa, ata attempt.
Kweli.
So for us, for me, it's always how do you bring this information to them for them to handle? At this age, how do you handle this information to them? Are you going to dwell on the positive part of it? Because for them, they don't even know what is sex. At 18 years or 21 years and below, they don't know what is sex. They're just doing it because it's there. So for me, it's how we reveal this information to them that they can handle.
Yes.
Yeah, just to add on it, kwa kuexplore pia, like wazazi pia wanachangia. And nitaongelelea kwetu kwanza, Kibera. Wazazi wanachangia in this way, wameanza kuwekea watoto family planning. As early as 12 years, as early as 11 years, wameanza kuwekea hizo shindano za 3 years, shindano za 5 years, coil, 'cause wao wameweka mimba ni more dangerous than mtoto kupata ukimwi,
Yeah. 3 months.
Ukimwi.
ama ni more dangerous than mtoto kujulikana kona mimba huko nje amezaa mapema. Unaona?
Kweli.
So wazazi wana aid sana na hii exploration pia. Like wao ndio wana, tuseme tu wana aid, because ushaekea mtoto nini family planning.
What else?
What else? Si ataenda tu kujaribu, 'cause anajua hatapata mimba.
Of course.
Na mimba ndo tumeweka ni kitu kubwa sana kushinda maugonjwa, kushinda maybe like infections, yani kushinda vitu mingi sana. Tumeweka tu mimba, mtoto akipata mimba ni kama maisha yake yote imeisha.
Imeisha.
Hebu tuongelee kuhusu sasa kuweza kujitayarisha kwa mambo kama haya. Wakati ambapo mimi nilikuwa nataka tu kujaribu, sikuwa najua kwamba kuna mambo kama haya yatatokea. Nilikuwa nataka kujaribu tu, testing the waters. Yes, organizations kama hizi zilini cancel, but I feel ni kama hao walipitwa na wakati. Let me explore in my time. Lakini huyu jamaa hakuwa tayari hata kuanza safari hii. Then mtu wake anakuja anamwambia kwamba wewe unajua niko na mimba yako. So kijana pia yuko tayari kuweza kukua mzazi, anahisi kwamba there is only one route, ni it's either to abort ama juu hujaambia mtu yoyote will now create a massacre here. It's either nikumalize. What is your take on self preparation and self awareness that sasa hii stuff tunaweza handle sisi wote?
Okay, to us, what we do with our teenagers, it's not wrong to have a boyfriend. But we always create that room for them. If you have a boyfriend, you can tell me. The moment if you have a boyfriend and we can continue having this conversation, it can help us to prevent this pregnancy.
Kweli.
That is where now we come up with the safe sex. The moment atakuja kwangu aniambie niko na Johnny, na this is this and this and this and this is what we do with Johnny. I'm able enough to tell her that if this happened, this is what you do.
Kweli.
Okay? If he tells you to do this, this is the way you can defend yourself. If this man truly loves you, if you tell him this thing, or if you tell him this way, he won't have a sex with you.
Kweli.
You know? And then also, if they have boyfriends, we are able to know this is a genuine boyfriend to her, this is a genuine girlfriend for her. We can easily advise them, stay away from this lady, stay away from this guy. And then they show them like, this is the reason why I'm telling you to stay away from this man. Because if this girl wants you to have sex with her and both of you are still going to school, you haven't finished school, then it's not going to be beneficial to you.
Indeed. And speaking about being genuine, how will the society be able to understand that this is the right organizations to speak to, this is the right channel to use, ama hizi ni organizations bado zinatucheza?
Okay, unajua shida moja before hata I answer your question. Shida moja society wako nayo ama community wako nayo ni Wakiangalia organization, wanaangalia the financial part of it. Hawaangalii benefit yenye mtoto anapata ama waangalii benefit yenye mzazi atapata. Wao wanaangalia, okay, ameingia huko, ni pesa anakuja nayo kila siku? Kama si pesa, ni chakula anakuja nayo. Okay, tuna understand ndio tunaishi kwa poverty line Kibera, but now unapata like hiyo ndo akili iko kwa watu. So ukiuliza organizations, to them the best organizations ni wale wanapeana financial, ni wale like si emotional. Wao bora financial imeingia, atakwambia. But for us, angalia organization inaangalia emotional part of your child, angalia growth yake. Don't just go to any organizations kwa sababu wanapeana scholarships, kwa sababu wanapatiana chakula, 'cause these organizations si pia mingi ziko genuine. Siku hizi it's also an avenue where kids are bought.
Kweli.
Yeah, where nini watoto wanauliwa, nini, parts zinauzwa. So kama mtu anatafuta organizations, angalie like wana deal na emotional part of that child na huyu mtoto like is there any growth? Mtoto ameingia huko maybe kama ako 9 years, amefika 12 years, maybe ndo ameanza kupata her menstrual, ako sawa?
Kweli. Kweli.
Yeah, like let's focus more on mental, because ukiempower mtu mentally, hizo zingine zitaonekana.
Taflo.
Yeah, physically ataanza kuglow, kama ni mtu ataanza kunenepa. Like tuache kuangalia financial bit of it. And that is why saizi unapata people are doing so, so many things kwa hizi organizations, like to just get money, because unapata hata I'm sorry to touch on this, but I'll touch on it anyway. Like saizi kuna organizations kwanza in Kibra, they're initiating people to LGBTQ kwa sababu ya pesa.
Pesa.
Yes, pesa mingi, because unapata like maybe I'll call them for a support group counseling.
Pesa mingi.
Wakikuja kwangu, pengine what I can offer is lunch, like physical lunch, nimewapikia, nimewapatia. But wanaitwa kwa hizi organizations, they're given maybe 2000, 3000, okay, in the name of sex education.
Kweli.
But they're being initiated because unajua vile tu tumesema tu, ukiongea na a group, lazima kuna mmoja ama kuna wawili watasikia, sio wote watakosa kusikia. Na of course kuna huu mmoja mwenye ata follow the lead. Ndio hakukuwa ameingia kwa hiyo group, ndio hakukuwa ame like ame identify kama this person, but now since umekuja umeshaongea na yeye and they're putting it out there as a family planning method.
Identify.
So ukishakuja umepata young mother akona already akona mtoto, nakuja kunamwambia if you become an LGBTQ, you hautapata mimba, hautapata magonjwa.
Utapata.
Kweli.
Unaona? So hata tukiangalia hizi organizations, I think the government should also come up with a plan of how to vet these organizations, of how to follow up on what they say they do. Yes, it's there, like okay, it's there that every organizer, every CBO or NGO, at the end of the year you're supposed to submit your reports and what you do, your numbers, everything. But people are not doing that. So pia the government should now be also strict in a way to curb these organizations. Wajue ni nini wanafanya, kama ni kwa ground waende mpaka kwa ground. Okay, Kita walituambia they're working with children from this and this. Walituambia wanafanya nini. Unaenda kwa ground, unajua ni ukweli Kita anafanya hiyo nini kitu alisema. How is the reputation? Are they like, unajua kwa community utapata the story behind it.
Kweli.
Yeah, so hata government wanafaa kuingilia wajue ni organizations, what are they doing? Yes.
Alright. Na vile vile mpenzi mtazamaji, amezungumzia masuala mengi sana, na vile vile ukiangalia nchini Kenya kuna mashirika mbalimbali ambazo zimejitokeza sio tu hapa jijini Nairobi bali kaunti zingine nyingi kuhusiana na masuala ambayo yanachangia kuweza kuendeleza kwa upotovu wa tabia ya kijamii. Tutakapochukua mapumziko mafupi, ningeomba sasa nikuulize tu Irene, kabla hatujatamatisha awamu ya kwanza. Wewe unahisi kwamba kwa sababu tumezungumzia kuhusu organizations ni mbaya, zingine hazifuati maadili, na sasa wale ambao wanastahili kuweza kuwa protect hawa watoto ambao wanakuja kwenye organizations wakijua this is the organizations to trust, watakuwa na imani gani kuhusiana na hizi organizations?
Okay, let me say like If one organization, venye unasemanga mayai moja ikioza, yeah. So if one organization mess up, wana mess up hadi za hao wengine wenye wanafanya. I think there is a year where we had a low turnout of young mothers. So we started going door to door to ask them why. And one of them told us like, tumeambiwa mnatutumia.
Kweli.
You know,
Kweli.
because one organization did that, so they believe that the others are doing the same.
Indeed.
As much as they don't get financial benefit from us, they feel like that financial benefit is going somewhere else. You know, so that trust inaisha, more so for the students, inaisha completely.
Alright.
Some of them, that they just come because you've called us. Yeah.
Alright, asante sana Irene, asante sana. Umesema asante sana. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tutazungumzia zaidi na zaidi, usiende mbali. Ikiwemo ni swala ambalo linaendelea bado kusheheni la dhulma za kijinsia, gender based violence. In the course of the same light, we're trying to understand what's the aspects in all angles ili kuweza kujadili swala hili. Tutajua ni nani ndio mzuri ama ni nani ndio mbaya. Wakati ambapo tunazungumzia haya, hapo awali nakumbuka tulikuwa tumeangazia kwamba kuna ile hatari ambayo ipo kwenye jamii. Tuko kwenye mwezi wa Disemba, tukiendelea na harakati hizi za uhamasisho wa dhulma za kijinsia. Watoto wetu wapo kwenye hatari, watakimbilia wapi? Wazazi wao wameshindwa kuweza kuwatunza, na basi bila shaka wakikimbilia organizations, bado ni kama kuna utofauti kidogo, na basi hawapati nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Juu tumejua enyewe the risk is here, but sasa ni design gani tutaweza kusaidia watu hii wasiweze kupatwa na hii taabu? Ni design gani tunaweza wa keep safe na kuwapatia safe space ya kuweza kubelieve that enyewe mimi nakwama tu na organization kama Transformative?
Okay, for us kama sasa sisi, this whole holiday tumekuwa na sessions from 10 in the morning mpaka 4. So 10 in the morning tuko na wao mentorship kidogo, lunch wanakula huko huko, and then afterwards wako na chess. So like keeping them busy in at least inasaidia.
Na kama mtu hataki?
We find, okay, saizi we are finding interests on what they want. Kama ni chess, ako good at chess, ni chess tutampatia. Kama ni football, tuko na football team. Kama ni photography, we had a photography class. Like tunajaribu tu kuwa engage in whatever they can do so that akwe busy. Cause ukimwacha tu akae, akiamka ni breakfast, maybe achote maji, aoshe nyumba. After that akiwa free, maisha inaendelea, ndo anapata hiyo space. But ukimuengage, kama kuna any extra curriculum, inasaidia sana.
Alright. Irene, kuna mwanadada pale anakutazama sasa hivi na anasema kwamba mimi liwe lisiwalo, mambo ya mapenzi, mambo ya hiyo hali ya kuweza kufanya mapenzi, mimi siwezi wacha. Na pia bado kuna wale ambao wanazamia kwamba boyfriend wangu kila wakati anataka tuweze ku engage every time. Wewe unaweza mwambia nini wakati kama huu ambapo tuseme kama ni high schooler ama ni mtoto wa shule ya msingi, yeye anasema mimi engagement yangu na sex, sisi tuko pamoja.
Okay. Feelings are mutual. And you can't, if it's, the feeling is there, it's there. And you can't stop me from going to have sex with my partner.
Sasa class 8.
So for me, what I suggest is seek for advices from the right source. First of all, that's the reason why we always have this mentorship and counseling. Self-awareness. You have already known yourself. You are a sex addict. Then what next? Okay, I'm a sex addict. I don't want to get HIV. I don't want to get pregnant. What next?
Huyu mwanafunzi ako darasa la 8. Na ile hali ama ile haja inamjaza sana, na anasema kwamba nitaseek advice na hali yangu inaharibika.
We have had such cases with our teenagers. These kids are sexually active. And the moment the kid is sexually active, hautakuwa na yeye hapo 24/7. You know? So the only thing is to teach them on having a safe sex where they can't get pregnant. And this safe sex should be with their partners.
Because maybe I might have the knowledge, nikikuja kukwambia yo, niliambiwa na Irene tufanye hivi, utasema, "Ah, Irene akae na yake. This is now our own life."
Kweli.
But when you have the both parties there to educate them on the safe sex, they won't get pregnant and they will know how to protect themselves.
Kweli.
Nowadays there's condom they can use. Yeah.
It's still an option
It's still an option.
at that age?
Because,
It's still an option at that age?
Abstinence is the best way. But what if they're sexually addicted? We have counseling. Okay? I'll give you an example. I had a client, I think it was last month, who was drug and sexually addicted. So when he came for the sessions, he was a he. He came for the session, we had the session, though I had someone to help me because it was my second client though. So what we did was to find out, apart from sexual addiction and drug addiction, what is he interested more? Is it nature walk? Is it reading storybooks? Is it watching? And what are you watching? Because also sex drive, there's something that drives it. Huwezi kaa tu hivi na ushaanza, no.
Unaanza comedy.
There's something that drives it. So as a mentor or as a counselor, we have to find out what brings it for you to kill it first.
Kweli.
And killing it first is substituting through something else. You are sexually addicted, yes, but you love football. Let's go out, play football for that 1 hour that you're addicted.
Kweli.
By the time you're coming back, you're afresh.
Kufiti.
If you are sexually addicted and also you're addicted to porn, we cut porn and then introduce storybooks. If you're sexually addicted and then maybe you love nature walk, when you feel like your body is hot, you want that sex, let's go for a nature walk.
Indeed.
By the time you come back, your body will be cool. Something else.
Hatuwezi sema ati hawataona cartoons. Hatuwezi sema ati hawataona TV. Hatuwezi sema ati they'll not listen to music. Hizi vitu ziko. Lakini pia saizi tunafaa kuregulate on how hizi vitu information inapasiwaje. 'Cause tuone kama sisi saizi growing up ndo usikize hiyo ngoma vizuri ndo upate message. Tumekuja kujua message za zile ngoma tulikuwa tunasikia 1990s, 2000, saa hii.
Kweli. Kweli.
Saa hii ndo unakuja kujua enyewe hii wimbo na ilikuwa chafu.
Indeed.
But saa hizi we have Arbantone, we have Gengetone, and it's all about asses and boobs and like iko tu hapo nje.
Kweli.
So tungerudi like sometimes naona ni kama tunafaa kurudi kwa zile enzi za kitambo.
Indeed.
Yeah, wimbo zilikuwa ndio zilikuwa chafu, but mimi nitaimba kama mtoto sitaelewa ni nini naimba.
Kweli. Saa hii ni unaisikia tu.
Saa hizi iko unasikia tu like iko out there, like wimbo zimekuwa chafu, TV, kila kitu, yani kila kitu iko wazi. So as a society, kama ni hizo shows zikuja kama kitambo vile Bold and the Beautiful ilikuwa inaikwa after news, saa ile watoto wamelala.
Kweli.
Hizi nini wimbo zilikuwa zimekuwa censored.
Saa hizi zinawekwa mapema, watoto wako tu hapo.
Saa hizi zinawekwa mapema, ziko kwa inawekwa as early as 6 mchana, saa zile watoto wanaona.
Topic, yeah.
Unaona?
Cartoons pia zimekuwa programmed in a way, lazima kila kitu ikuwe hapo.
Yeah, kweli.
Yeah, kama ni the parents kissing, kama ni genders ziko hapo, kila kitu. So as a society we try going back. Ndio hatuwezi rudi nyuma cause pia kulikuwa na madhara yake, but we go back. Alafu as a society, let's learn to talk about these things. If something is wrong, something is wrong. Si tuweke ati we're trying to beautify it, ati it's right. No. If it's wrong, it's wrong. And also, as a society, let's try going back to God.
Indeed. Kweli.
Let's try going back to religious teachings. Hata kama hauta, okay, let's say like for us the Muslims, tuko na madrasa. Na pia ndio madrasa zimekuja na challenges zake. Unapata walimu wengi pia the nini, yeah, the brutal, the raping the girls.
Kutoka.
Leta hata nini mwalimu kwa nyumba. Wacha amfunze hapo kwa nyumba. Kama ni church, I don't know how you guys do it, maybe Sunday school. Like, teach your child about God and then the other things will follow. That is what I believe.
Kweli, there's a Bible verse that says train up your child, right?
Seek ye the
Hapo kwa train kama ndio basi watu wanakosea sana. Wewe una mtoto?
Yeah.
Alright, tell us. Of course, in the light of training up your children ili kuweza kupata, unajua kuna mzazi anatazama hapa sasa hivi na ana imani kwamba out of this conversation anaweza pata the context na the way forward. So unajua bado hii ni counseling session, vile sasa kuna maswali na nini.
Yeah.
Kuna mzazi anatazama runinga sasa hivi na anasema kwamba now I want now to train my child in the ways of God, vile amesema, in the ways of societal changes na nini, naweza adjust aje kwa society, naweza tangamanaje na if it's a different gender, naweza fanya namna gani? Hebu tueleze wewe sasa kama mzazi ungemrekebisha namna gani, ungemuongoza namna gani?
Okay, yes, mi ni mzazi. Mtoto wangu ndiye ako na 2 years and a half, but I have a sister mwenye ako 6 years old.
Indeed.
For me, regulation also helps. How many hours is your kid watching TV? I love the way nini Instagram wametuwekea the kind of minutes and whatever you can regulate it by yourself. Like I want to be on Instagram for 4 minutes, 10 minutes, even some mine it's regulated automatically. So for a parent, if you are at home with your kid, like maybe sahi mmefunga, can you regulate how many hours your kid can watch TV? Because I'm very sure if your kid can only take an hour to watch TV, to watch a cartoon, and then the next hours we go outside there, play football, read the Bible, interactive. It's not only the TV and phones that can make this kid interactive. Because I'm very sure hiyo 1 hour akishinda kwa TV haita rotten or ita destroy whatever is in his or her mind for just an hour.
Indeed.
Because at I watch for 1 hour and then we go outside, play football. The next thing the kid will think of is football. After football, akuja aoge, we sit down. We watch the Bible story and then we take a Bible.
Indeed.
Like now this, or even we don't watch. Tell your kid the Bible stories.
Kweli.
After telling the kids the Bible stories, maybe you can shift again. Let's go and cook together. Nowadays, cooking is not only for girls, not only for house helps. You venye uko kwa nyumba, call your kid. This is how we cut onions. This is how we cut tomatoes. This is how we wash them. Interactive. Nowadays, it's not all about TV, please. I know we cannot go back to the old times, but we are trying to make it as much as possible. Charity starts at home. You don't expect my neighbor to regulate my kid. I'm supposed to regulate my kid myself.
Indeed.
Even if you have a house help, make sure mtoi 1 hour tosha akuja kusaidia kwa jikoni. 1 hour tosha, watolee football waenda wacheze. Whether you are a girl, whether you are a boy, go play football. Like she said, a kid does not know their interest until you introduce them to it.
Kweli.
Unaona? Mwanzishe na chess, uone kama ako interested. Mwanzishe hata na football, uone kama ako interested. Mwanzishe na photography. And then you will know now the interest of this kid as the time goes.
Kweli.
For me, social media is the higher percentage inachangia hizi vitu zote.
Alright. Na nina imani kwamba wazazi wamesikia hayo yote. Regulation very very important.
Very.
Na vile vile in the same light, tukiangalia taswira halisi sasa, serikali inapaswa kuweza kushirikiana na organizations kama zenu. How will the government ensure that indeed there is complete partnership between an NGO, an organization na the government in order for them to sink now the societal image to become at least a good percentage of clear teachings and of course assured teachings from the government and from the organization?
First of all, like the government, unajua ukienda tu kuregister CBO, after registration, you and the government are not meeting anywhere.
Mtakutana maybe when you are renewing your certificate. Na hata ukirenew certificate ni kupeleka pesa uwekewe stamp as you go.
Indeed.
But the government does not follow up on these organizations at all, at all, at all. Na pia the government, they're aiding these things because utapata these government offices, they use these organizations to maybe hold organizations to maybe rescue children kama ni watoto wako na nini, like wana partner na organizations but hawaangalii maadili ya organization. Like inakwanga nipe nikupe. I'm the government, niko na mtoto anataka pali ya kukuwa rescued. I come in as an organization, niko na safe house, mtoto anaenda kuweka huko. But hauendi deep into this organization ujue anafanya nini na watoto. Like the government wame relax sana in terms of organizations. Yani wanangoja ukisha register, wanangoja tu organization imekuwa kubwa, iko na jina, iko na funds, they come in. Yeah, they come in na you will start working together. But hawafuatilii hizo organizations zingine zinafanya nini. And then also ile organization unapata ina work na government inakuwa na a much say kushinda hizi zetu ndogo ndogo, 'cause unaona wao washaamini ile organization.
Kweli.
So hata wewe ukikuja na uko na kesi yako ama you have a plan ama you have an agenda to like it can help the society, the government does not come in. Yeah, they leave you to it. But once, like, let's say, okay, imekuwa like our society imekuwa money. If you have money, you can talk. Vile sisi tulikuwa tunafanyia like hata families, si ule uncle mwenye ako na pesa yeye ndo ana making decisions,
Nasikika kweli.
Anaheshimiwa.
yeye ndo anaheshimiwa. So hata the government is playing that role, of which unapata hizi organizations ziko na pesa zinakuwa na upper hand, of which hata zikikuwa na machafu zao huko nje, they're not recognized.
Indeed.
But ukipata saizi sisi as a CBO, saizi tu story itoke huko nje that Kirta wamekuwa na maybe the molesting children, hiyo story itakimbia sana, itakuwa all over the place.
Kweli.
But saizi you find an NGO or a CBO that is known to the government wakuwe na such a perpetrator, hakuna pali inaenda.
All right.
Yeah.
Na pia kwa mtazamo sawia, and that's why you're here, in the same warm light ya mimi siwezi fika kwa Transformative Kibera, lakini inaweza watazama kwenye mitandao. So what is the role of media ili kuweza kupeperusha counseling, kuweza kusaidia wale ambao hawawezi fika pale Kibera Transformative, but they can now listen to you on the social media? What is your take on that?
Okay, for me, I would love medias like this one of yours to invite these CBOs to, like, we just have a session of mentorship like you guys have, because now you can reach so many people. If we have like a session where maybe morning hours or afternoon where we just talk about mentorship, we talk about self-esteem with the parents at home, like program kama hizo za cartoons, like we incorporate them, because it's not all about parents. All many parents wanaenda YouTube. Nowadays, TikTok, yes, as much as TikTok is there, but we need something official.
Kweli.
Nona, like this one now, official, where we just see it, it's a program that is going on, maybe like an hour.
Indeed. Kila wakati.
Yes, kila wakati, it's an hour. Or even if it's not an hour, like after news, it pop up like 30 minutes, like ka writing or ka anything, yeah, can really help.
Kweli. Na kila wakati tuendelee kuwaambia kila wakati.
Yes, because awareness, it's always like each and every day we learn. So if it is there each and every, because maybe I can watch it today, Hawa didn't watch it. But if you bring it up tomorrow, Hawa is available to watch it. So for me, I think this awareness should just come on a daily basis, on a daily basis.
Alright. Na vile vile tumebakisha tu dakika 5 tuweze kumaliza mazungumzo haya, na vile vile I think we've shaped the conversation entirely kulingana na jinsi dhulma za kijinsia ipo na how does it start. Nyinyi mlituelezea vizuri sana, it must now be channeled from the heart now to the society, ndiposa mweze pia kuwa na glimpse of now what you're sharing To those that are dearly affected. But I want us to understand, tukimaliza mazungumzo haya, that do you think now we had the 16 days of GBV activism, now the government came along, other organizations zilikam zikasaidia, but now what's the future looking like? I'll give you 2 minutes, then you guys tell us now, because we've understood now clearly kuna haja ya kuweza kusaidia jamii isipotoke sana. Mbona tupigane za family, mbona tuweze kuuana? So do you think the future looks nice according now to the fact that gender-based violence is still now on a high increase?
Yeah, the future is bright because as much as saizi wanawake wengi wanajitokelezea kuongea, also the men are coming up. The MPs are coming up, the local people are coming up. So like the conversation ishaanza ku slap huku nje. Watu washaanza kujua like GBV ni mbaya, watu washaanza kuembrace kuna mental illnesses, kuna depression, kuna schizophrenia, kuna bipolar, kuna different things, like watu washaanza kujua hizi vitu. So the more we keep with the conversation going, talking about it, the dangers, the root causes, opening safe spaces where people don't feel offended wakisema kitu, even for the men, like it's not only for the ladies, even for the men.
Indeed.
Tukiwa endelea kuwa na hizo support groups, hata kama ni kwa bar, hata kama ni kwa baba, like whatever, like anywhere, hata kama ni salon, because us women, salon inakuanga therapeutic to us, because utaenda ucheke huko, muongee about it. Like tukuwe na hizo safe spaces everywhere we go, so at least mtu anaweza toa whatever ako nayo, aongee imtoke, aendelee tu na maisha yake.
Ongee mtoke.
Aongee imtoke, aongee imtoke. So like the future is very bright as tunaendelea. Yeah, I'm seeing more people knowing about it, more people standing up for their rights, and also in Kibra, like more people are coming out to talk about it. So the more we talk about, as much as we have so many cases like being reported, but we're happy they're being reported, kumaanisha people are knowing about it.
Responding kweli.
People are talking about it. Yeah, people are able to talk about it and to say like kusema kama ni organization ndio mbaya, wako able kusema kita yenyewe wako na mapungufu yao, wao wanafanyanga hivi, ingine wako hivi. Like unajua ukishapata watu wanaongea, like you know where you are. Yeah, so hata nini, the more tunaendelea na watu kuongelea, hata the men now wameanza kujua enyewe mwanamke ako hivi na hivi na hivi, na pia mwanamke anajua mwanaume ako hivi na hivi na hivi.
Indeed.
Yeah.
All right, your last sentiments, of course, as per the question.
Okay, for me, I pray that the conversation shouldn't end tomorrow. It should continue going on daily, on a daily basis.
Indeed.
Like ikue tu, like I do school mentorship, and I would really appreciate if the schools could just have a parents meeting, and it's not, we are not going to talk about the Yes, we are not talking about school fees.
School fees.
No, we are just there to go talk about the gender, because I realized like parents talk a lot kwa parents meeting, because the last time I was having a school mentorship at Kawangware, the parents were there.
Kweli.
And the kind of feedback the parents gave us about the kids, we came and realized like these parents don't have much knowledge about the kids.
Indeed.
So if these forums are brought up, these parents are there, so that this communication should be there. Because most of the parents, hata wengine waangaliangi news, hata everything that is going on, hawaangaliangi.
Kweli.
Ya atoke job aingie. The only conversation maybe asikie panganga kwa gari, maybe kwa salon venye amesema, na anasema, "Ah, hizo ni panganga." But when it is brought home, door to door, we are going door to door with the kids that we have. Now we are going to door to door to talk to their parents.
Kabisa.
Utapata like their parents, like they just move with the wind.
Indeed.
Yana ukimuuliza hata what do you understand by GBV?
Hawajui.
Asinasikianga tu akisema GBV.
Kwa news. All right.
But if you go sit them down and tell them this is what GBV is, guy, kwani baba nani ananipiganga, kumbe hiyo kitu ni hatia.
Ni mbaya.
They don't know their rights.
Kweli.
So for me, I would really pray the future will be bright if we talk about it daily.
Kweli.
Then it will end.
All right.
Thank you so much. That was powerful and of course that was powerful indeed. Na ninashukuru sana kwa muda wenyu. Tumezungumza kwa dakika kadhaa, lakini na imani kwamba wale ambao wanatazama pale nyumbani wamepata a glimpse ya masuala ya dhuluma za kijinsia. Mpenzi mtazamaji, mazungumzo haya hayawezi kukoma until the society decides now to follow what is right, and in due time tutaweza kumaliza na kuangamiza masuala ya vita, vurugu, dhuluma za kijinsia nchini Kenya. Vile vile jamii nzima ikiweza kuhusika kuweza kurekebisha wale ambao wana yatisha matumaini ya watoto, basi itakuwa vizuri sana tukiendelea kupeperusha masuala kama haya. Jukumu kubwa pia runinga ya Look Up kupitia kwa maonyesho ya Bunge la Wenyeji linajukumika pia kuweza kuangazia masuala haya, ndiposa aweze kupata uzito na apate nguvu zaidi tunapoendelea kusonga mbele. Sina budi kusema kwamba wiki ijayo tutakuwa tunagandia masuala mengine ambayo yanakufaa wewe. Leo tumezungumzia dhulma za kijinsia na vile vile mikakati kabambe ambazo serikali, mashirika mbalimbali yanaweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba tuko na jamii iliyo safi. Serikali mwanzo iweze kushirikiana na mashirika haya ndiposa tuweze kukua na a firm stand in killing what is rotten in the society. Jina langu ni Moses Okech, tumezungumzia haya kwenye Bunge la Wenyeji. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia kwenye maonyesho ya Look Up TV on Facebook and YouTube. Kama una runinga basi fungulia runinga ya Look Up. Asante sana Irene once more, asante sana Awa for your time. Tupatane wiki ijayo. Mwelekezi wangu amekuwa Duncan Orondo. Thank you. Thank you. Pleasure. Pleasure is mutual. Asante sana.